Naam, barabara kabisa mtazamaji, ikiwa ni saa 2 na dakika 6, saa 2 dakika 6 saa za Afrika Mashariki. Baada ya kumaliza mduara wa Bi Maliwaza, karibu kwenye sehemu yetu ya mwisho ya Kudzacha, makala ya Ijumaa hii leo mtazamaji, ikiwa ni mambo bayana, na ndani ya studio kwa mara ya awali, kwa mara ya kwanza mtazamaji, ni furaha iliyoje. Mimi husema siku zote kwamba hupenda sana viongozi wanawake kuja ndani ya studio kuweza kujadili. Si kila siku tuna mibaba mibaba mibaba. Leo hii ni furaha iliyoje ndani ya studio. Niko na waheshimiwa wawili wanawake wazuri tu sana, wako ndani ya studio kuweza kuzungumzia maslahi ya viongozi wanawake katika taifa letu la Kenya. Ninaye seneta maalum Bi Tabitha Mutinda ndani ya studio, na vile vile pia niko naye Mheshimiwa Bi Caroline Jeptoo ambaye ni mbunge mwakilishi wa kike gatuzi la Elgeyo Marakwet. Na hapa leo hakuna spidi, naenda nao pole pole kama dada zangu. Bi Tabitha, karibu sana.
Asante.
Unajisikia aje?
Safi, salama, nashukuru.
Kwa salama eh?
Asante.
Karibu sana ndani ya kipindi Kudzacha.
Asante.
Yaani wanasema ni don, kumekucha.
Kumekucha.
Mheshimiwa Jeptoo, Chamgei, uko salama kabisa?
Yes. Chamge missing sana.
Habari ya comment?
Chamge.
Karibuni sana ndani ya studio.
Shukran. Asante.
Na hii leo tunataka kuangalia maswala ya maslahi ya wanawake. Labda pengine nikianza na Bi Caroline. Tangu Kenya ijinyakulie uhuru wake 1963, unahisi mwanamke amewekwa katika angle gani katika taifa letu la Kenya? Je, amepatiwa nafasi ama ameachwa tu?
Shukran. Tangu Kenya kujinyakulia uhuru ama hizo miaka za hapo mwanzo, unapata kuwa mwanamke katika jamii ya Kiafrika, mwanamke amekuwa mtu ambaye hajachukuliwa na umuhimu ama hajapatiwa ile fursa ya kujieleza katika jamii, kuwa kiongozi katika jamii ama kutekeleza mambo mengi.
Naam.
Mara mingi jamii za Kiafrika, sio Kenya peke yake, wanaona kuwa mama ama mwanamke ama msichana ni mtu anafaa kuongozwa na yule mwanamume. Lakini siwezi kusema kuwa tumekuwa nyuma sana. Tangu kujinyakulia uhuru tunaona progress ama tunaona tunabadilika. Jamii yetu ya Kiafrika ama ya Kenya inabadilika kila ujao. Unapata hii mwaka kuna mabadiliko kwa wanawake walio viongozi, wanawake wanaofanya kazi wenye ujuzi mingi ama ambao wanaweza fanya vitu zingine mengi. So mimi naweza sema kuwa ije kuwa vizuri, kwa sababu ukiangalia katika population unaona wanawake ni wengi kuliko wanaume, lakini ukifika hapo juu kama sehemu za kazi, shule, uongozi, unapata wanawake wako chini. Lakini tumekuwa tukibadilika ama tumekuwa tukigain, tumekuwa tukienda mbele. So mimi naweza sema kidogo naridhika, lakini bado haijakamilika. Kwa sababu unaona tunaongezeka kila siku. Hata kwa sasa wale wanawake ambao wamepata kuteuliwa wenye walipata kuwania viti pamoja na wanaume imeongezeka, kama wabunge wanawake wameongezeka kidogo. So unapata kuna mabadiliko. Hata unapata wale watendakazi ambao president aliwateua juzi ma CS, unapata pia.
Shikilia hapo.
Okay, shukran, shukran.
Tutarudi hapo. Shikilia hapo hapo wazi. Uko sawa Bi Caro. Labda nipate nukta yake Bi Tabitha, kulingana na swali ambalo nimemuuliza mheshimiwa hapa kabla tuende mbele. Je, kivyako unahisi kwamba nyinyi kama na wanawake mmepatiwa nafasi tangu Kenya yetu ipate uhuru? Mnaweza simama leo mkasema pia sisi tuko ndani ya hesabu?
Nianze na kusema kwanza nashukuru kwa nafasi hii ya leo, na niseme ya kwamba wanawake pale nyakati za nyuma hapajakuwa na ile nafasi ambazo wanawake wamepewa.
Karibu.
Kumekuwa na changamoto mingi sana kwa sababu mwanamke ameonekana ni kama yeye ni anafaa kuwa pale kwa boma, anafaa kufanya mambo yake ya kinyumbani. Tumekuwa pia na tamaduni ambazo zimekita mizizi sana, kana kwamba kufikia sasa kuna sehemu za nchi ambapo wanaona kwamba uongozi unafaa kutoka kwa wanaume na wala sio kwa wanawake, kwa sababu kulingana nao mpaka wa leo wanashikilia zile utamaduni za kwamba Wanaume wawe mbele na wanawake wawe pale nyuma, ambapo haifai. Lakini nchi yetu katika katiba kipengele cha 27(3) kinasema ya kwamba kuna nafasi sawa za wanaume na wanawake, na katiba imetusaidia sana. Na pia katika ile hali ya nukta 23 ya wanawake tumeongezewa viti zile 47 za wamama katika kila kaunti ziweze kutuwezesha tuweze kupata nafasi za uongozi. Kufikia, kulingana na ukilinganisha pale nyuma na sasa, kumekuwa na improvement, kumekuwa na uongozi bora ambao serikali pia imeweza kufungulia wanawake waweze kuwa pale mbele na pia imeweza kuwashikilia. Ukiangalia serikali ya Ruto sasa tulivyo, imepatia wanawake nafasi. Mimi kama mteule wa chama cha UDA nominated senator, katika manifesto yetu wakati wa uchaguzi tuliahidi ya kwamba tutapeana asilimia, rais aliahidi ya kwamba atapeana 50% ya viti kwa wanawake, vya sio kwa za mawaziri peke yake, but sekta mbalimbali za wanawake upate ambapo vile wanaume pia wanapata nafasi, ndivyo vile pia wanawake wanapata nafasi sawa ambazo zinatoshana.
Vya mawaziri.
Na hiyo ni ishara nzuri sana kwa rais wetu, ambapo ile aliahidi anatimiza. So ni ishara ya kwamba tunatoka pale ambapo tulikuwa, tumeanza kusonga mbele. Wanawake pia nao wamechukua ile fursa, wapo tayari sasa kuchukua hiyo nafasi na wanasonga mbele. Katika ukiangalia mwaka wa 2017 na mwaka huu wa 2022 tumekuwa na wanawake ambao walikuwa katika viti vya women rep katika ile county level, na sasa wamerudi pale mashinani pale katika viti vya constituency na wakaweza kuchukua hiyo fursa kupambana na wanaume na waweka chini, na sasa wao wako pale kama MP wanawake kwa sababu ya kuwa na ile nguvu ambayo tumeweza sasa kujipa, kwa sababu tumegundua ya kwamba ni sisi tujitoe, tujipiganie, kwa sababu katiba yetu imetupatia ule uhuru wa kufanya hivyo.
Ndio. Bila shaka mtazamaji, ni Bi Tabitha Mutinda, seneta maalum akiweza, naona uko ngangari, I like this. Nirudi kwake Bi Caroline, tulikuwa tumevuka kidogo. Juzi rais alitangaza baraza la mawaziri na nashukuru mheshimiwa hapa ameweza kuniweka sawa. Unajua mimi akili yangu mheshimiwa ilikuwa inaniambia Rais William Ruto alisema akiingia 50% ya kabineti yake itakuwa ladies, kumbe ni uongozi mzima. Lakini juzi kataja mawaziri 22, wanawake ni 7. Inakuridhisha hiyo?
Asante. Licha ya kuweka wanawake kuwa saba, unapata pia kuna wale advisors ambayo aliwataja pale, na hiyo jukumu katika serikali pia ni jukumu ambaye ni jukumu kubwa, na aliweza kuweka kina mama hapo, hawa kina mama watatu ambao waliwekwa hapo, pia jukumu lao na ile ya CS si mbali sana, ijapokuwa pia saa zingine unapoangalia na kufikiria mtu kuanzisha tu kutoka mahali tulipo mpaka aweke ikuwe 50-50, zile kazi ambayo ilipeanwa juzi sana sana inataka wale watu wana mazoea ama wale watu wako na experience kidogo.
Kubwa.
So na pia hawajamaliza kuunda serikali yake.
Kweli.
Kumbuka hiyo. Bado tunangojea, tunatarajia ma PS kadhaa wakuwa watachaguliwa. So bado tunasubiria kuona kuwa atafanya hiyo balance, na bado kuna vitu vingi katika serikali. Lakini kwa ile ya juzi kutoka kati ya mawaziri 21 kupata kina mama 7, tayari hiyo imepita ile thuluthi,
Two third, eh?
two third, a third.
A third, sorry.
A third, yeah. So unapata kuwa at least amepata kuweka balance kidogo na kujaza na wale
Advisors.
advisors. So Kwangu mimi ukiniuliza, haijiridhisha vile, lakini imejaribu, imefikia kiwango fulani, na pia hatutaki kukashifu sana kwa sababu bado kuna mambo mengi. Hiyo tu ilikuwa kionjo na hiyo ilikuwa anaanzisha. Bado utapata kutakuwa na uteuzi ya ma-PS, utapata kuna sehemu mbalimbali ama sekta mbalimbali ya serikali itapata kuteua watu. Wacha tusubiri tuone kama kina mama watainuliwa pale. Shukrani.
Wow, yani nilidhani hamwezi Kiswahili, kumbe mko sawa mheshimiwa bwana. I like that. Sasa turudi kwenye nukta nyingine, nikianza na Mheshimiwa Caroline ambaye ni mwakilishi wa wanawake kaunti ya Elgeyo Marakwet, kabla kwenda kwa Bi Tabitha. Naja Senate na naenda bunge. Pale bungeni speaker ni mwanamume, kweli uongo?
Kweli.
Kule Senate kwenu speaker ni mwanamume, alafu huku bungeni kwenu naibu speaker ni mwanamke. Mbona isingekuwa basi wanawake wapatiwe nafasi? Mbona ni wanaume nyinyi mcheze second? Ndio nakubali kwamba jaji mkuu nchini Kenya ni mwanamke, naibu wake ni mwanamke, lakini mbona pale bungeni hamuoni kama mmefinyiliwa mheshimiwa?
Shukran. Katika bunge la kitaifa vile unavyojua, kweli vile umenena, viongozi wengi wa bunge ni wanaume isipokuwa tu deputy whip ambao kwa both the majority na the minority ndio walio wengi na walio wachache. Ukipata hiyo position ambayo wamama walipewa pale, mimi sikuridhika kwa sababu niliona tumepewa kukua msaidizi wa mwanaume pale. Changamoto kama hizo ndio hiyo ndio unaona saa zingine inarudisha kina mama chini. Ukipata pia hata speaker ni mwanamume, msaidizi ni mwanamke. Ukipata katika jamii saa zingine saa zile kuna ukifanya jambo saa zingine pia walio wengi ndio wanatoa hiyo uamuzi sana sana. So ukipata katika bunge letu la kitaifa unapata pia wanaume wako wengi kwa asilia iliyo kubwa sana. Wanawake ambao wameteuliwa, ambao walipata kuelektiwa kupata hiyo viti ni wachache, kutoka ni 29 amba MPs wale wanaongoza constituency. Ukiongoza na wale wa kina mama, ile kiti ya women representative ni 47, wote wanakuja 50, 50, 80 na pamoja na wateule wanakuwa 82 kati ya wale 340. Hiyo ni asilimia 23.
Ndio.
Unapokuwa na asilimia 23 ni kina mama na wanaume ni 77, unanielewa?
Pata.
Unapata ile naturally unapata watu wanaegemea upande ya jinsia yao. So hata saa zile wanafanya uamuzi, watu hukumbuka sana mtu aliyefanana na yeye kuliko yule mwingine. So mimi ninaona kuwa haikuridhisha vile, na ama wanawake hajapata support iliyo complete kutoka kwa wanaume. Unapata saa zile wanaume wanapoketi, kwa sababu wao ni wengi wameteuliwa, wakiketi kugawa viti ama wakiketi kusema huyu asaidie achukue hii kiti, sana sana wana propose yule mwanaume. So mimi hiyo niliona kama upande wa serikali na upande wa upinzani wote waliweka yule mama ama yule kwa kiti cha usaidizi peke yake. Hakuna aliyemweka kibao mbele ama akuwe chief whip, akuwe majority, wote ni wasaidizi. Lakini hiyo hatuta, saa zingine wanasema maji yakimwakika hayazoleki.
Hayazoleki.
Nataka tu kusema maybe wabunge kuendelea mbele, jaribu kuangalia kuwa mnaweka mama kibao mbele hivi. Maybe wiki ujao utaona kutakuwa na wanateua watu kukuwa viongozi wa kamati za bunge mbalimbali.
Wa kamati za bunge.
Ninasubiri sana kuona kuwa wanawake wanaweza pewa hizo, wakuwe chair ladies ama wakuwe kuongoza ile makamiti. Lakini pia ninapenda kuambia wabunge wa kina mama wale walioteuliwa, wale waliochaguliwa, tukueni pamoja kupata kusupport one of us, ama kila mahali, kila wakati mwanamke akijitolea kuwania kiti tuwe kumsapoti, kwa sababu leo ni yeye, kesho ni mimi.
Kesho.
Na pia hivyo tu ndio tutakapo watu watapata kuona kuwa anaweza. Tusipopatia opportunity ama tusipomchagua mama, tupate kuona kumbe wanaweza, kumbe wanatoshana na wale wanaume, kumbe anaweza kuwa speaker yule mzuri.
Hatutapata hiyo nafasi.
Shikilia.
Lakini ngoja nimalize tu kidogo. Pale katika bunge letu pia unapata clerk ambaye saizi ana act anaitwa Sarah Kioko. Unapata yule mwanamke amekamilika sana, ako na experience ya kutosha.
Ndio.
Tuko tuna tumaini na tunafunga macho tukiomba kabisa, tukitumaini atakuwa confirmed, at least tupate clerk ambayo itakuwa position mzuri ya wanawake.
Akuwe confirmed, eh? Asante, asante Bi Ngelechei.
Caroline.
Tupate kauli yake Mheshimiwa Tabitha na wewe kuhusiana na swali ambalo pia nimemuuliza mwenzako. Je, pengine tatizo liko wapi? Kama alivyoeleza, unakuta kwamba bungeni sana sana wanawake wanapatiwa nafasi ya second, yani kusaidia wakati ambapo mnaweza. Sijui unalichukuliaje hili?
Wacha kwanza turudi pale nyuma kidogo ambapo ulisema ya kwamba rais amewateua wanawake 7. Nikosoe niseme hajateua wanawake 7 ila ameteua 10. Kwa sababu kuna wengine watatu ambao aliweza kuteua, mmoja akiwa Monica Juma, Harriet na Masi, ni 10.
Ndio.
Katika hizo viti vya cabinet wa mawaziri ni viti 24 na pale tuko na 22 na pale tuko na wanawake 10. So ni viti tu 2 ambazo zijajazwa. Na vile dada yangu mheshimiwa amesema pia ni viti ambazo zinahitaji ujuzi hapa na pale.
Ujuzi.
Na kwa kuteua tu wanawake 10, sisi tunamshukuru rais na tuna furaha sana.
Ndio.
Mimi nikiwa hapa, niko hapa kwa sababu ya rais na chama changu cha UDA, kwa kuona mimi natosha kama mwanamke kuwa pale katika ile bunge ya seneti. Tukirudi kwa lile swala la pale uongozini katika bunge la seneti, niseme ya kwamba ndio sio swala ambalo linaturidhisha sisi kama wanawake, kuona ya kwamba kana kwamba tunakuja kuwa tunachukua nafasi ya pili. Na nashukuru ya kwamba katika Senate majority deputy ni mwanamke ambaye ni Tabitha Karanja. Pande ya minority pia tuko na Fatuma Dulo, na tunashukuru, lakini haitoshi. Swali ni sisi kama wanawake tunafaa kufanya vipi ndio tuweze pia kuchukua zile nafasi. Changamoto ambayo tuko nayo ni kwamba katika bunge la seneti tuko 67 na wanawake kwa ujumla tuko 21. Kwa hivyo wanaume ni 46. Wako mara mbili zaidi yetu sisi. Na unapata hiyo ndio inaleta changamoto. Ukiangalia katika bunge la seneti sasa, ni wanawake watatu peke yake ambao walichaguliwa katika uchaguzi huu uliopita. Wanawake wale wengine sisi 18 tumeteuliwa na vyama tofauti. Na unapata kuna ile changamoto. Lakini sasa vile mambo ilivyo, na hata katika ile presidential address president amekuwa nayo pale bunge wiki iliyopita, inadhihirisha ya kwamba watu wameanza kuwa na imani na uongozi pia. Na magavana wanawake 7.
Kweli.
Na pale mwaka 2017 tulikuwa na watatu peke yake.
Kabisa.
Ishara ya kwamba watu sasa wameanza kuamini ule uongozi wa mama na wanaanza kuwachagua katika nyadhifa mbalimbali. Na nina matumaini ya kwamba hata wale waziri ambao wamechaguliwa wanawake wataweza kufanya kazi zao inavyohitajika. So ni sisi kama wanawake tushikane. Ni wakati wetu sasa sisi tuanze kukuza mmoja wawili ambao wakishakuzwa hawatakuwa wanafika mahali fulani na wanaachiliwa then kesho hawapo tena, wamezama, wameteremka. Tunaona ya kwamba wanaume wanashikiliana sana. Wanaume wanaweza kuingiana na kuweza kutatua mambo yao kwa haraka. Pia ni nafasi yetu sisi kama wanawake tuweze kujileta pamoja na tuweze kuamua sasa kuenda mbele ya kwamba tutakuza hawa na tutawashikilia vilivyo vile wanaume wanashikiliana pia wao wenyewe kwa wenyewe. Na tukiweza kufanya hivyo, nina matumaini ya kwamba hayo mambo yatazidi kubadilika. Lakini zile nafasi tunazo sasa, pia sisi tuweze kujivunia Na tuweze kusupport wale wanawake wenzetu ambao wako kwa nyadhifa mbalimbali. Hivyo ndio tutaweza kusaidia pia wale dada zetu wako pale nyuma ambao wanatuangalia sisi, ndio tuweze kuwafungulia njia zao za kesho. Ile inahitajika ni kushikiliana sana sisi kama wanawake. Yeah.
Bila shaka mtazamaji, ikiwa ni saa 2 dakika 25 saa za kanda Afrika Mashariki, tunazungumzia kuhusiana na maslahi ya wanawake, na ndani ya studio niko nao waheshimiwa Bi Tabitha Mutinda, seneta maalum, na vile vile pia niko naye Bi Caroline Jeptoo ambaye ni mbunge mwakilishi wa kike gatuzi la Elgeyo Marakwet. Tunaulizana, je, maslahi ya mwanamke katika uongozi taifa la Kenya umezingatiwa? Nikirudi kwako Bi Caroline, wanasema kwamba mwanamke ni adui ya mwanamke. Je, nyinyi wenyewe ni maadui? Hebu niweke sawa.
Shukran. Nikidhani hiyo sijeona kama mwanamke ni adui ya mwanamke mwenzake. Kwa mara mingi kwa mara kwa mara tunaona wanawake wakiwa na kitu ambayo wanahitaji kusupport ama kusaidia mwanamke mwingine kupata, wanasaidia. Ile sehemu ambayo unapata watu wanasema mwanamke ni adui ya mwanamke mwenzake ni kwa sababu katika jamii tangu jadi, vile ulivyosema, tangu sisi kupata uhuru, mwanamume amekuwa akiongoza mwanamke kwa vitu vingi. So unapata saa zingine hata wale wanawake wengine hawajakuwa na imani na wanawake wenzao.
Yes.
Waelewa? Unapata wakichagua waziri. Mimi nakumbuka siku moja walipokuwa wanachukua Rachel Omamo kama mwanamke wa defense, wanaume wengine walikuwa kwenye mkahawa kila wakasema amechukua mwanamke, jeshi la Kenya litaisha. So unapata pia mwanamke kama mimi niliyokuwa nikikaa hapo nashtuka, hey, huenda hao wanasema ukweli. So tumefanyika kuona katika jamii kuwa mwanamke aje tosha ama mwanamke ajeweza kufanya majukumu. Lakini unapoona wanawake kama Monica Juma. Monica Juma kwa serikali iliyopita alitekeleza jukumu lake vizuri.
Kubwa sana.
Alikuwa waziri wakati mwingine wa kawi na alifanya kazi yake vizuri kabisa. Alikuwa kwa usalama na ukaona hakukuwa na shida yoyote. So wanawake wanatoshelesha. Ni ile tu tunahitaji ni support kidogo na imani. Ile imani kwanza kwa kiongozi kupata kuteua wamama, kuona kuwa anaweza teua wamama kwa sababu anaweza. Alafu nao wamama pia ama wanawake wapate kuona example kuwa kumbe pia sisi tunaweza. Ukienda hata katika bunge la kitaifa ukiona kama kuna wamama hapo wameteuliwa zaidi ya mara moja kwa constituency, inamaanisha kuwa kazi yao imeng'ara zaidi na watu wakaona kumbe mama anaweza. Ukiona kama kaunti ya Nakuru waliochaguliwa kama viongozi wengi ni wanawake, inamaanisha kuwa uongozi wa hapo awali ya wanawake iliwavutia sana na walipata kuona example.
Viongozi wengi ni wanawake.
So kitu tu, wanawake si adui ya mwanamke mwingine. Shida tu ni labda hatujapata kuona wanawake wengi wakitekeleza jukumu za kiserikali za uongozi, ndio tupate role models walio wengi. Unapoona nchi ya Kenya, ukienda mashule za primary unapata wanafunzi walio wengi ni wasichana. Ukienda shule za upili walio wengi ni wasichana. Colleges na universities walio wengi ni wasichana. Lakini tukija sasa kupanda juu kukua nafasi za kazi, wanaume wanapewa. So mimi hujua kuwa ama kama graduates wenye wanatoka wanaotimu katika university ni wengi wasichana. Kumaanisha hata wanapo apply kupata nafasi za kazi, applications ya wasichana likely ni mingi kuliko zile za wanaume. Lakini katika ile watu wanaona imani, wanaona kuwa unafaa kuwa na imani sana, na wamekuwa wakiona wanaume wakiongoza ama wakifanya kazi kwa mara mingi, so wanaona inafaa kupewa wanaume. So sijaona kama wamama ni adui, lakini wanafaa tu kuoneshwa example mingi kuwa wanaweza.
Asante. Asante. Mwelekezi wangu upande wa pili ananiambia nichukue mapumziko mafupi, lakini tutakaporudi tutaanza naye Mheshimiwa Bi Tabitha Mutinda ambaye ni seneta maalum. By the way, nawashukuru sana wageni kuja ndani ya studio kwa sababu kabla ya uchaguzi viongozi wengi wa UDA walikuwa wakiwaalika hawataki, lakini sasa naona wamekuja kwa sababu sijui mimi. Pumziko fupi mtazamaji, tutakaporudi tutasonga mbele. Kipindi hewani ni Kudzacha na tuko kwenye sehemu ya mambo bayana. Ndani ya studio niko nao waheshimiwa yule wa Elgeyo Marakwet, Mheshimiwa Caroline Jeptoo, na vile vile pia niko naye seneta maalum Bi Tabitha Mutinda. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, Pumziko fupi, usicheze mbali. Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena, zikiwa zimesalia dakika takriban 20 tuweze kumaliza mjadala wetu ndani ya Mambo Bayana kwenye Kudzacha kupitia runinga ya KBC Channel 1 studioni, nikiwa nao waheshimiwa seneta maalum katika bunge la Seneti Mheshimiwa Bi Tabitha Mutinda wa chama cha UDA, na vile vile pia niko naye mbunge mwakilishi wa wanawake gatuzi la Elgeyo Marakwet Mheshimiwa Caroline Jeptoo ndani ya studio. Kabla ya kwenda mapumziko, nilikuwa nimempatia Mheshimiwa Jeptoo nafasi, wacha nimpatie Bi Tabitha nafasi na dakika 2 kabla ya kuweza kuendelea mbele kuhusiana na swala ambalo nilimuuliza mwenzako. Je, unahisi kwamba viongozi ama wanawake nchini Kenya nyinyi wenyewe mnapigana vita wenyewe kwa wenyewe?
Asante Rashid. Niseme la hasha. Kwa sababu hilo swala la kama wanawake wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe ni jambo linadhaniwa kuwa liko hivyo, lakini halipo hivyo. Ile iliyopo ni kwamba wanawake wamewekwa uoga sana kwa muda mrefu, na wamewekwa uoga si na wengine ila wale wanaume. Wanaume kwa muda mrefu wamejaribu kunyanyasa wanawake katika viongozi, wamejaribu kuruka mbele katika nafasi tofauti ambapo wanawake wanajaribu kujitokeza, na ile uoga ambao wamejaribu kuwekea wanawake ndio imefanya ikakaa kana kwamba wanawake wanapigana. Imeleta uoga katika wale wanawake wengine. So ni jambo ambalo linadhaniwa, ni jambo ambalo halipo, kwa sababu ukiangalia hata uongozini hivi, nikienda katika sekta ya magavana, niliposema pale awali ya kwamba katika uchaguzi huu tuko na wanawake 7 ambao wamechaguliwa katika vitu vya ugavana. Tuko na kaunti 47. Kwa hivyo wale magavana wengine ni 40. Na katika hiyo level ya magavana wamechagua mama ambaye ndio chair, Anne Waiguru, leo kama the first mwanamke wa kwanza kuwa chair lady wa COG, ambapo kuna wanaume 40. Na mama alisimama kidete na akaitisha kiti pasavyo na yuko pale leo na tunafurahia sana. Dada yangu hapa pia alikuja na tiketi ya independent na kama mama yuko hapa na alichukua hiyo nafasi. Kwa hivyo ni uoga ambao wanawake wanawekwa, na mimi ningependa kuambia wanawake wenzangu, uoga usiwepo tena. Nafasi ziko sawa, vile za wanaume ziko sawa, ndivyo vile pia za wamama ziko sawa, kwa sababu nimesema katiba Article 27(3) inasema ya kwamba nafasi za serikali, nafasi za wamama, nafasi za wanaume ni sawa. Hakuna sasa wanaume kututishia kusema ya kwamba hatuwezi kuwa pale. Sisi wote tuko sawa na tunaweza kuwa pale. Kwa hivyo hiyo mambo ya uoga ni mambo inawekwa sisi wanawake ndio tuweze kuonekana kama sisi wenyewe tunapigana wenyewe kwa wenyewe, sisi wenyewe tunachuki wenyewe kwa wenyewe. Hilo ni jambo ambalo halipo, ni jambo ambalo singetaka lizidi kuzungumziwa kuonyesha ya kwamba ni jambo linakuwa. Ni swali ambalo tunafaa kulimaliza hata kwa hii meza leo. Hakuna kuendelea mbele kusema ya kwamba wanawake. Kwa nini basi hatusemi wanaume wako hivi na vile? Kwa nini ya kwamba leo hii inakuwa ya kwamba mwanamke akifanya jambo fulani inakuwa jambo kubwa katika especially nchi hii, lakini mwanaume akifanya jambo kesho alipo ni kama ni kawaida kwa mwanaume afanye jambo, lakini wakati mama anafanya jambo inakuwa ni kama hata mtu ameua. Haistahili, kwa sababu sisi wote tuko sawa. So ningetaka kuhimiza wamama wenzangu, ningetaka kuhimiza viongozi wenzangu, especially wamama, tusiwekwe uoga, tusonge mbele. Hata miaka ingine ijayo na ijayo, siku moja tutafanikiwa na tutakuwa na kiongozi wa mwanamke ambaye ni rais katika nchi hii. Nizidi kusema ya kwamba kitu nimependelea sana na serikali ya Rais William Ruto sana. Rais William Ruto Hajazidi kuangalia hawa wanawake wametoka katika familia gani, wametoka wapi, wanani. Ameangalia bidii ile wale wanawake wameweka katika safari hii ya siasa. Nafasi zile amepeana ni katika ile bidii, na ningetaka kuhimiza wanawake wenzangu, tuwekeni bidii, tuache kukaa tungojee vitu zije, tutoke pale nje, hata sisi tujaribu, tuanzie mahali, tusikae tungojea kwamba mwanamke akae apewe. Ile pia mambo ya kwamba sisi wanawake pia tuache kujibeba na kujidedekeza ya kwamba kila saa tuhurumiwe, tupewe vitu, tukae tusifanye. Hapana, tutoke pale tujaribu, hata sisi tunaweza. Mimi nasema hakuna unga iko pale imeandikwa hii ni ya wamama, hii ni ya wanaume. Hakuna noti hela moja hivi imeandikwa hii ni noti ya wamama na hii ni noti ya wanaume. Hakuna bili ya stima ya kwamba hii ni ya wamama, hii ni ya wanaume. Kwa hivyo tunahitajika tujikaze na tujikakamue, tutoke pale nje, tung'ang'ane vile wale wengine wanang'ang'ana. Hata nikipeana example kwa mfano katika hizi viti zetu, wakati tunalipwa katika mishahara, hakuna mshahara ya wamama na mshahara ya wanaume, yote iko sawa.
Yote ni the same.
Kwa hivyo ningetaka hiyo mambo ya kusema wanawake wanapiga iishe. Hawapigani kamwe. Ni wale wanaume wanajaribu kuweka hiyo uoga na hiyo kwa kizungu wanasema narrative, ndio ikae ya kwamba kuna vita. Sisi hatuna vita, sisi tuko pamoja na sisi tunazidi kusonga mbele, na vile rais anazidi kutushikilia sisi kama wamama, ndivyo sisi tutazidi kuwa wengi na tutazidi kushikana.
Asante.
Asante.
Mheshimiwa hapa anasema wanawake hawapigani wao kwa wao, lakini sijui nikiwauliza watanikaribia, mnapigana kwa ajili ya sisi? Nirudi kwako Mheshimiwa Jeptoo. Kuna swala ambalo limekuwa likitendeka hapa katika nchi ya Kenya kwamba viongozi wanawake wanahisi kuna wakati wengine huwa wananyanyaswa, they are being mistreated. Sijui mtizamo wako hadi kufikia sasa, unaona level ya viongozi ama wanawake kunyanyaswa nchini Kenya imepungua ama inaenda, na ni kitu gani kitafaa kifanywe ndio mwanamke asinyanyaswe, kama vile ulivyotoa mfano kwamba ulikuwa umekaa ndani ya hoteli na wanaume wanasema kama Bi Rachel Omamo amechaguliwa waziri, jeshi limeanguka.
Shukran. Vile nilivyosema hapo awali, mimi naona kama kuna mabadiliko, watu wanaendelea kuongeza imani yao katika kina mama. Na pia unapata pia viongozi pia wamama wanaanza kujaribu vitu vilivyo mingi, wameanza kuwa na confidence ama wameanza kujiamini na kuendea positions kama alivyosema dadangu. Uliona mheshimiwa gavana Anne Waiguru aliyeweza kuwania ile kiti ya kukuwa kiongozi ya magavana, na akakuwa na imani kabisa, akajua nitawabwaga wanaume watakaoamka na niweze kuongoza au ambao wengi ni wanaume. So kitu yenye mimi naweza sema tu pia na wanaume siku hizi wengi wameanza kuona kuwa wanawake pia wanaweza. Ukiangalia nchi jirani ya Tanzania unapata tangu President Natuache yule Magufuli, ulikwe Suluhu Hassan ambaye ni mwanamke ameweza kuwa president wa Tanzania, na hujaona mabadiliko mengi, yani hujaona watu wakilia Tanzania kumetokezea pengo katika kile uongozi wao. So mimi naweza sema tu dunia inabadilika polepole, watu wanapata kuona kuwa wanawake wanaweza. Hata ulipoona Marekani mwaka jana vile waliteua ama mwaka uliopita waliteua president wao ambao vice president wake ni mwanamke wa kwanza. So unapata actually kuna mabadiliko. Kenye tu mimi ninaomba sana na kutumai kuwa next katika maybe uongozi wa taifa la Kenya tutapata president mwanamke ama vice president aliye mwanamke. Lakini unapata nafasi mengi ya Kenya, unapata wanawake wanapata kuprogress ama wanaendelea kupanda, isipokuwa ijefikia ukikombea ile vile nilivyosema population ya wanawake na wanaume, ya wanawake iko juu. So alivyosema pia dadangu, nataka kuongezea, wanawake pia tujikakamue, tujisatiti, tupate kuwania hata na sisi uongozi ambao kuna wako wanaume. Kila ambacho naweza sema mwanaume anatushinda peke yake ni nguvu aliyopewa yeye Mwenyezi Mungu. Mimi uzito yenye unaweza beba juu na mimi ni tofauti tu, lakini akili Tuko sawa, si mbaya sana, na majukumu zingine ambaye mimi naweza fanya ambayo huwezi fanya. Mimi naweza nyonyesha, huwezi nyonyesha, lakini hizo tu ni vitu ndogo ndogo. Lakini ukipata zile kazi ambayo haihitaji hiyo nguvu, physical energy ama ya kijinsia, unapata pia tuko sawa. Sisi mimi vile alivyosema, mimi niliteuliwa kama independent. Ukiwa katika independent unapata wanawake wema wa mama wengi baada ya mchujo ya chama, wengi wanaona sitaweza, kwa sababu sasa hapo ndio pale chama inakuja na kutetea yule ambaye ameteuliwa na chama, na watakaokuja hata kwamba hiyo kiti ya kina mama si wa mama peke yao, kutakuja wanaume wengi. Unapata watu wanakuambia utawezana na chama, unauliza hapa hapa tu, hapa hitaji nguvu ambayo utaniambia mimi kama mama nguvu yangu iko chini. Hapana, inahitaji ujasiri, inahitaji akili na pia inahitaji kujituma. So pia naweza tu kusema wamama wameanza kujituma, si vibaya. I can give them kuwa 80% wameimprove. There is a, kuna mabadiliko ama wamepata kwenda juu. So si mzuri pia kama kina mama tuko watu wa kulia kila wakati, tumefinyiliwa, tumefinyiliwa. Ukija umuulize mtu individually, nani amekufinyilia? Anasema jamii. Nani katika jamii? Haizi, ni yeye mwenyewe anangoja kupewa. Hakuna kitu cha kupewa. Tuamke, upate ku display ama upate kuonesha watu kuwa pia unaweza. So kuna mabadiliko na kuna matumaini na tunaelekea pazuri.
Asante, wacha tumpe Bi Tabitha na yeye nafasi. Je, unahisi kwamba mwanamke katika taifa la Kenya anakuwa mistreated, anahujumiwa, ananyanyaswa viwango vyake?
Bwana Rashid, swala la unyanyasaji na kutendewa mabaya kwa wanawake ni swala ambalo sio geni katika nchi hii. Ni swala limekita mizizi kwa muda mrefu ambapo wanawake wamedhulumiwa sana. Haswa sana sana ambapo wania nyadhifa tofauti za uongozi katika nchi hii, ambapo wanajitokeza wanakuwa. Unaona sana wanatafutiwa mambo mengi ambayo ni ya kuwa potezea ile morali yao wasiweze kusonga mbele. Wanawake pia wamepata matusi mengi tofauti katika safari hizi na unyanyasaji ambao wameweza kuupitia si wa kufurahisha. Mwaka huu wa 2022 tumekuwa na kesi tofauti tofauti hapa na pale ambapo wanawake wakienda kufanya zile campaigns unapata wanadhulumiwa, wanafukuzwa, wananyanyaswa na vitu kama hizo. Unapata ya kwamba utamaduni ambao umekuwa na ambao upo mpaka wa leo, na tunaheshimu utamaduni. Sisi ni Waafrika na tunajivunia, lakini unapata pia hizi tamaduni zinakuja zinaleta changamoto, kwa sababu kuna sehemu za Kenya hii ambayo ni kama wanawake hawafai kusimama viti vya uongozi. Hivyo vimetengewa tu wale wanaume. So swala ambalo si la kuridhisha, swala ambalo ni si la kufurahisha pia, na ni swala ambalo linafaa kubadilishwa. Lakini nani atabadilisha? Ni sisi tutabadilisha. Kuonyesha ya kwamba pia sisi kama wanawake wakati tunapata hizo nafasi tunazitumia vipi na tunafanya vipi na tunasaidia vipi. So hilo ni jambo limekuwa na changamoto kwa muda mrefu, lakini kila kitu pia kina mwanzo na kina mwisho. Tutazidi kuweka bidii ndio mambo kama haya yaweze kuwa yanajirudia.
Ndio,
Kwa sababu ni jambo moja jambo kuwa pale, jambo moja jambo limetatuliwa vipi na sisi kama viongozi. Lakini ni kuhimiza wamama wenzangu, hata kama haya hizi changamoto zimekuwa, sisi hatutakufa moyo.
Kweli.
Sisi tutazidi kujikaza kama wamama na tutazidi kupigania nafasi vile ipaswavyo. Mimi nilipoingia siasa nilianza na kutafuta kiti cha woman rep hapa Nairobi. Na kwa sababu ya upendo wetu wa chama chetu cha UDA na ile leadership ya Party ambayo imekuwa pale ya chairman wetu Muthama, SG Veronica na the party leader, the president himself, tumekuwa na ushirikiano sana na tukaweza kukubaliana moja mbili. Na kama mwanamke nilikuwa katika ile secretariat nikisimamia hili jimbo letu la Nairobi katika siasa za Rais William Ruto na tuliweza kung'ang'ana, niliweza kupambana na hapa Nairobi kwa sababu unajua kama mji pia una changamoto zake mingi, lakini tuliweza kujikaza kwa sababu ukijua ambalo unataka kutimiza ile goal unataka kuachieve, unafaa kufocus na hiyo goal, na ukiweka mikakati yote ambayo inayofaa kufika pale utafika, ukijua ya kwamba katika ile safari hapakosi miba, hapakosi kudungwa dungwa, hapakosi mashimo na mabonde, lakini mambo ya kawaida. Hiyo ndio safari, na hiyo ndio tunasema ndio safari ya maisha. Ni historia ambayo utaweza kueleza pale ukisonga mbele, na maisha iko namna hiyo, yeah.
Bila shaka. Haya, nina dakika 4 zimesalia. Hizi dakika 4 nataka mzigawanye mara mbili, nikianza na Mheshimiwa wa Elgeyo Marakwet. Hiyo kamera inayokuangalia naomba uiangalie, alafu utumie dakika zako 2 utuambie maneno ya kufunga kipindi.
Asante sana. Mimi nataka kwanza kushukuru kwa kunipa fursa hii nikuje nijadili mambo ya kina mama, kwa sababu mimi ni mama na mimi nataka kuhakikisha kuwa at least ninaleta tofauti katika maisha ya kina mama. Kitu tu yenye ningependa kusii, hata tusiangalie tu kuwa president ameteua kina mama wangapi, pia tujiangalie kuwa katika idara za serikali ama hata za kibinafsi sisi tunateua wamama wangapi. Kama nikikuuliza sasa hapa KBC nikifanya census nitapata wanaume ni wengi kuliko wasichana wanaofanya kazi hapa. So tuhakikishe pia kuwa tuna promote wasichana, tunahakikishe pia kina mama wanaweza kupatiwa nafasi mengi za kazi ambao wanaweza kujitegemea pia na kujizoesha. Nimeona pia hata hapa nimeona mko na kipindi inaitwa Sanaa ya Kiswahili. Mimi pia nitaomba mtembelee mashule ya huko kwetu. Mimi nilisoma shule ya mtaa pale Kerio Valley. Inaitwa, iko katika bonde la Kerio, inaitwa Kisub Girls. Kuna shule ya Singore Girls, kuna ya Metkei Girls, Kapkenda, kuna Kapsowar Girls. Pia ili mpate kuwapatia wale wasichana exposure. Lakini iliyo muhimu zaidi, mimi nataka tu kumwambia kila mwanamke aliye nchini Kenya kuwa tunaweza. Sisi tunaweza kujitetea, sisi tunaweza kufanya kazi ambayo wanaume wanafanya. Tusiogopane, tusiogope hao wanaume. Hao wanaume ni mababa zetu, ni waume zetu, ni mandugu zetu, pia ni watoto wetu. Tujisatiti, tujitie moyo, tujikaze na pia tuhakikishe kuwa kwa miaka 20 inayokuja hapo mbeleni tupate pia kupata wanaume wakilia wakisema pia mtu nominate ili tupate kutoshana na wakina mama katika bunge la kitaifa na pia kwa idara zingine za mbalimbali.
Asante. Asante Bita.
Shukran, asante.
Asante Bita. Bita, na wewe kabla mwelekezi wangu kuninyoa.
Nashukuru sana Bwana Rashid kwa kutupa hii nafasi kama wamama siku ya leo. Tukaweza kujadili mambo mbalimbali ya uongozi wa wamama. Tunashukuru sana, na niseme ya kwamba ni wakati wetu wa mama, tumepatiwa nafasi na wananchi na tuweze kuwashughulikia, tuweze kushughulikia pia masuala ya wamama pale nje, na tuweze kupeana nguvu, tuweze kushikana, tuweze kuhakikisha ya kwamba mambo ya mama imeshughulikiwa. Nimwombe pia rais wetu na nimshukuru sana kwa nyadhifa zile ametoa za wanawake, na tunatarajia zingine zaidi zile ambazo ataweza kuwapa. Tuwahimize ya kwamba wale wanazidi kupata uongozi tuweze kushirikiana kwa pamoja, tuone vile tutapeana ile nguvu, na pia wasichana wetu wadogo ambao wanatuangalia tuweze kuwapatia mwelekeo ambao unaofaa. Kiti changu ambacho nimechaguliwa kama nominated senator, delegation yangu ni ya hapa Nairobi. Na ningetaka kusema ya kwamba tutashirikiana na viongozi pia ambao wamechaguliwa tuweze kuhakikisha ya kwamba wana Nairobi pia wamepata basics zile ambazo wanahitaji kama maji safi, kama kuhakikisha ya kwamba mazingira itakuwa bora, na pia kutakuwa pia na nyadhifa tofauti za kazi Vijana wetu ambao hilo ndio mji kila mtu amekuja kutafuta, na ni vizuri tuweze kupeana hizi nafasi.
Asante.
Asante sana na ubarikiwe.
Asante, asanteni sana waheshimiwa, na nafurahi kwamba huu mwaka kwa mara ya kwanza mahojiano ya kwanza yangu nafanya na viongozi wanawake ni leo, ni siku ya Ijumaa, kumaanisha kwamba hii Ijumaa itakuwa na baraka kubwa sana, na wakati mwingine nikiwahitaji msiogope, njooni hapa. Tunaona hata hakuna majambazi, hao wote ni watu wazuri, eh? Mtazamaji, basi nimekuwa nao waheshimiwa B Caroline Jeptoo, mwakilishi wa gatuzi la Elgeyo Marakwet katika bunge la kitaifa. Asante kwa ujio wako, na vile vile pia nimekuwa naye Bi Tabitha Mutinda ambaye ni seneta maalum katika bunge la Senate akiwakilisha hapa Nairobi. Asante Bi Tabitha kwa muda wako, na yule aliyekuambia uje ndio anatusimamia sisi hapa, anaitwa Fadhili Athman. Kwa hiyo yuko bunge, yuko Senate na pia yuko hapa. Mtazamaji, sina la ziada. Asanteni sana kwa nyote ambao mmefanikisha kipindi hiki.